Mtu hakuna kitu ingine wanaanza kudiscuss. Kama si matusi, wanadiscuss mambo ya sex. Wanatukanana. Alafu ni muimbaji ati ni anaimba nyimbo za gospel. Alafu kesho wanasema, oh, unajua wahubiri wale wakubwa wa Wakamba hawawezi kutualika kwa madhabahu yao, wanatuchukia, hawataki. Hatuwachukii, tunachukia kile mnafanya. Na mshindo kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Yaani wewe utukanane, umane cha thengi. Umane private part. Alafu ndiko alika bao kwa microphone. Ulwa tondo wale ni kuonga inyagu. Sema amen. Thomas, mtu atukanane kwa private part. Atukanane ile matusi mbaya. Alafu sasa ati umwalike atakuja ashike microphone. Asahau vile alisahau kunyonya mama yake. Kwangu mimi siwezi, maana kwanza mimi ni muimbaji, so sikuhitaji. Mimi mwenyewe ni muimbaji. Sema amen. Kama mimi nikipata muimbaji ako na tabia mbaya hapa na mtoa, itakuwaje nikualike? Na kualika nini unaniongezea? Nikukuja kupomoa na pomoa ama nikuongeza naongeza? Mimi naalika mtu anaongeza value. Sialiki mtu anakuja kupunguza value. Yaani tulikuona kwa TikTok ukitukanana mambo mabaya, alafu uko hapo ukisema Yesu ainuliwe, inuliwa. Yesu mgani? Unless ni mbali Yesu. Sio ule Yesu tunaabudu. So lazima gospel ya Wakamba irudi tena ndani. Wengine niliona wanaimba wakiwa baharini, wakiwa uchi. Hata wanaimbia Yesu. Yesu dunia imeisha. Na ni Wakamba bado, wakina Makao. Mimi si Mkamba. Kwanza leo nime withdraw. Mimi ni Mkamba wa Yesu. Mimi sasa niko hapo. Mimi ni apostle. Tosha. Hata jina Kioko I with ninge delete. Niliona wengine wanaimba wakiwa baharini kwa maji na wako uchi. Wamevaa inaitwa nini ya kuoga? Swimming costume. Sasa ati unaimba unachukuliwa video, Yesu anaweza. Ya, nani? Hey, my friend, wewe ulijiroka kitambo sana, uliisha. Yaani kuna nguo za kuoga. Kuoga si kubaya. Hiyo you are starehe. Yes, you are, hiyo ni sawa. Watu wa kukimbia wanavaa kakinyasa kanafika hapa. That's okay. Lakini wewe atumevaa nguo ya kuoga, mwili yote uko uchi, alafu sasa uchukuliwe video, alafu useme sasa haleluya, haleluya. Mtu ukikuja kusimama hapa already tunajua uji wako wote tumeshaona. So wale mko hapo waimbaji wa Kamba na unajua unatukanana kwa TikTok, sahau madhabahu yangu. Hata kuna wengine niko na simu yao naenda kudelete leo leo. Kwanza hata sijui kwa nini zimekaa kwa contact zangu. Lazima tutetee Yesu. Mimi ni mtume, mimi si pastor. Mimi ni mtume. Mitume ndio wanatetea ofisi ya Yesu. Sisi ndio tuliachiwa ofisi. Mimi si bishop, mimi ni mtume. Mtume na nabii ndio waliachiwa ofisi. Na Peter alipoachiwa ofisi alioperate well. Anania alileta upusi, akamwambia ninakuua, akakufa. Sika akazikwa. Mke wake akatokea. Akauliza wapi ile sadaka nimewaitisha? Ndio hii yote. Ile imeletwa na bwana yako ndio hiyo. Akaambiwa mama kaburini, akakufa. Maandiko inasema watu walistuka wakaabudu Mungu. Kama wata change, Mungu atawachange. Na atawachange kwa viboko na lazima watashuka. Hata hizo YouTube zao wanaringa nazo, hata wanalipwa nazo, sitaibiwa na Ulishababu. Hiyo channel iibiwe. Upate sasa hakuna. Sasa hawezi lipwa mwisho wa mwezi mpaka arudi chini aseme Mungu na kuomba unisaidie. Hatuwezi aipisha Yesu Bwana. Alafu anaingia TikTok huku usiku. Muambiwe hata mkiingia usiku tunawaona. Na mimi ni baba wa Ukambani. Mimi ni nabii wa Ukambani. Mimi nimetoka Ukambani. Kabila yangu waimbaji mna tabia mbovu. Change your behavior. Either uchange ama Mungu akuchange. Mambo ni mawili.